Faida za kumtumikia Mungu ukiwa bado kijana. Swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza, kwani kuna umuhimu gani kumtumikia Mungu nikiwa bado kijana na nikiwa mzee? Faida mojawapo, unapokuwa kijana na kuweza kumtumikia Mungu, unapokuwa kijana ni wakati ambapo unakuwa na nguvu nyingi na unakuwa na maono na uwezo mwingi sana. Naomba nirudie, unakuwa na maono na uwezo mwingi sana. Na tunaposema maono na uwezo mwingi sana, tuna maana ya kwamba akili yake iko active, yani anawaza baada ya miaka kadha wa kadha inaweza kuwaje. Inatofautiana sana na mtu ambaye umri umeenda. Usipokuwa kijana, kuna baadhi ya maono yanafikia ukomo fulani kwamba hapa ndipo panapokuwa mwisho. Lakini kwa kijana unakuwa na uwezo wa kuona mbali sana. Lakini ni kipindi ambacho unaweza kumpata Mungu kiwepesi hata kubarikiwa. Na Biblia inasema katika kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa kwanza inasema, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Hizi ndizo ambazo nimeamua leo kukuletea, lakini nataka tuzidadavue kiundani zaidi, ambaye leo umepata neema ya kuweza kunisikiliza, inaweza kuleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Faida ya kwanza sasa, tuanze kwa kuangalia faida kadha wa kadha ambazo sasa nimezipanga kwa mtiririko ulio mzuri sana, ambapo ukizisikiliza zinaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Faida ya kwanza, unajenga misingi imara ya maisha yako. Kumpa Mungu ujana wako ni kama kuweka misingi mizuri ya maisha yako yote. Maamuzi utakayofanya sasa utajenga kesho yako. Kama nyumba ina msingi dhaifu itaporomoka, vivyo vivyo maisha bila Mungu. Ukimtumikia Mungu au ukiamua kumfuata Mungu umri bado mdogo, unatengeneza msingi ambao utakuja kudumu kwa wakati wa muda mrefu sana, kwa sababu nyumba yoyote iliyo imara inategemea msingi wake. Faida nyingine ya pili, Mungu atakutumia ukiwa na nguvu. Mungu anapenda kutumia vijana wenye nguvu na bidii. Unaweza kuleta mabadiliko makubwa ukiwa bado kijana. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12 nasema, usidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika neno na mwenendo, upendo na roho na imani safi. Haya ni maandiko matakatifu. Mungu anapenda kutumia vijana. Jambo lingine, unakwepa mitego ya dunia. Maisha ya dunia yamejaa tamaa, dhambi na vishawishi. Kumtumikia Mungu huepusha maangamizi hayo mapema. Mfano, kijana aliye na Mungu ana hekima ya kuchagua marafiki na njia za haki, kwa sababu aina ya marafiki ulionao ndio ambao wana uwezo wa kuamua hatima yako. Faida nyingine, baraka za Mungu zitakuja kwako mapema. Mungu huwabariki wale wanaomtafuta mapema. Unapoona maisha yako ukiona maisha yako hayakui kwa namna yoyote, kuna mahali ambapo kama ni mzee, kuna mahali ambapo ulifeli mwanzoni. Kwa hiyo Mungu unapochukua jukumu la kuanza kumtumikia mapema, anabariki vitu vyako mapema sana. Jambo lingine, faida nyingine, unakuwa mfano kwa wengine. Vijana wengi wanapotea kwa kukosa mfano. Kwa kukosa mfano. Unapokuwa kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wamekutangulia, kama yani ni kama role model, unasema bwana, mimi nampenda kijana fulani. Inategemea na yale maisha anayoyaishi, kwa sababu kuna baadhi ya mtu unapokuwa unaambatana naye, kuna baadhi ya watu tabia zinaingia kwako automatically. Hii ni kwa namna fulani ya kiroho ambayo aina ya mtu unayempenda, kuna baadhi ya tabia utazimeza na haikwepeki. Ndo kanuni ya maisha kwamba mimi nampenda mtu fulani anavyoenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani yake vinaingia kwako taratibu taratibu. Na mimi naomba Mungu akupe neema. Naomba usiwaze kuanza kesho. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya dunia. Kijana, ni vizuri kuanza mapema, kuanza kuiona kesho yako mapema. Usiharibu kesho yako kwa kuto kuchukua maamuzi mapema. Chukua maamuzi mapema, yatakusaidia sana hapo baadaye. Dunia hii ina mambo mengi na ina vitu visivyo ambavyo havitaisha.
Kuvitamani. Kila siku tutavitamani, kila siku tutavipenda, kwa sababu kila siku dunia ni mpya. Kila siku unapoamka dunia mpya, teknolojia imekua. Kila unapoamka magari mapya yamekuwa. Tofauti ni muda tu, lakini kila kitu ni kile kile. Mungu akubariki sana. Anza mapema. Amen.